Kristo alitukomboa na laana.
Jesus redeemed us with the curse.
Huo ndio ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
The message God put in my heart.
Kristo alitukomboa na laana.
Jesus redeemed us with the curse.
Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14.
Galatians,
Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kristo alitukomboa na laana.
Jesus redeemed us from the curse.
Kristo alitukomboa na laana.
Jesus redeemed us from the curse.
Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14.
Chapter 3, line number 13 to number 14.
Isaya 53 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Isaiah,
Naomba unisomee hapo. Galatia.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14.
Amen.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Sema alifanywa laana kwa ajili yetu.
being made a curse for us.
Sema tena alifanywa laana kwa ajili yangu.
Being a curse for us.
Sema tena kwa sauti, alifanywa laana kwa ajili yangu.
Being made a curse for us.
Endelea kusoma.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti.
Ndio. Aha.
Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ndio. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice, Lord, by your many claps.
Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati.
Jesus redeemed us from the curse of being cursed.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, juu ya msalaba, ili ahadi ya Ibrahim itimie.
Everyone hanged on the tree, on the cross. The promise of you need to understand what Jesus.
Sasa kujua kwanza, Yesu hakuwa na laana yoyote, na wala laana ilikuwa haina uwezo wa kumfikia
You don't have any curse before. And the curse never reached to him.
yeye. Alikuwa amebarikiwa
He has been blessed here.
kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, na hata mara baada ya kuzaliwa unamwona Gabriel anapeleka habari kwa Mariamu Bikira, anamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu huyo mzaliwa wa tumbo lako amebarikiwa.
Before the foundation of this universe. Even after he has been born, you see Gabriel. He sent the news to the Mary Virgin. He told Mary, blessed more than other women, and Jesus, for your womb have been blessed.
Maana yake mbingu zilimbariki tayari, na hata wakati mimba yake haijatungwa tayari alikuwa amebarikiwa.
Even already blessed him. Never been pregnant, have been blessed.
Aliyebarikiwa huwa hana laana.
Was blessed. Has no curse.
Kwa hiyo yeye hakuwa na laana yoyote, lakini alikubali kuichukua laana yetu ambayo sisi tulikuwa nayo hapo kwanza.
He had no any curse. But he accepted to take our curse that we were having before.
Alikubali kuchukua madhaifu yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu ambaye anawekwa juu ya msalaba.
He accepted to take our weaknesses. It is written. He has cursed everyone who was set on the cross.
Kwa hiyo kitendo cha Yesu kwenda msalabani, alikuwa anabeba laana za wote ambao walikuwa wako tayari kumwamini, wote ambao walikuwa tayari kumpa maisha yao, wote ambao walikuwa tayari kushuka chini yake, wote ambao walikuwa tayari kuifuata imani yake.
The need for the Jesus to go on the cross. He took the curse. All who are ready to believe him, who are ready to give him the life, ready to bow before Jesus, who are ready to follow the faith.
Yeye alipokuwa anakwenda msalabani, alikuwa anabeba laana ya kila mmoja, madhaifu ya kila mmoja.
He went on the cross, carrying the curse of everyone, everybody.
Na unaweza ukasema sisi laana yetu ilianzia wapi?
You may say, our curse starts where?
Tangu mwanzo wa misingi ya ulimwengu kwako hakukuwako na laana sehemu yoyote, lakini laana ilikuja, mabaya ilikuja mara baada ya Adam kufanya uharibifu.
The beginning of the foundation of this universe. There were no any curse. The curse came. The curse came after Adam going the destruction.
Laana ndipo ikaingia.
Then the curse entered there.
Maana Mungu mara baada ya kufanya uumbaji akamweka Adam pale bustani ya Eden.
God after creation, he set Adam in the Eden Garden.
Kulikuwa na sheria moja tu, sheria ya uzima na mauti.
The one law, law of the life and death.
Hakukuwa na sheria nyingine.
There were no any other law.
Maana Adam alikuwa ni bwana mkubwa, ana mamlaka kamili, ana nguvu kamili, ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, ana uwezo wa kusikia vishindo vya Mungu.
Adam was the great one, has the authority, has the power. Hear the voice of God. Hear the shout of God.
Kabla ya Adam kulaaniwa, alikuwa na masikio ya Mungu, masikio ya kiroho, alikuwa na macho ya kiroho, alikuwa ana uwezo wa kusense katika ulimwengu wa roho.
Before he has been cursed, was having the ear of God, the ear of spirit, eyes of spirit. He has ability. Sense of the spiritual world.
Hivi vishindo ni vya Mungu na hivi vishindo ni vya mke wangu Eva.
This shout of God, this of my wife, Eve.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utaona alikuwa na mamlaka ya kuwapa wanyama majina.
You will see, he has sought to give the name to the animal, called the lion, called the serpent, called the elephant.
Akamwita simba, akamwita nyoka, akamwita tembo, akawapa majina.
Give them the names.
Hayo ni mamlaka.
Authority.
Hayo ni mamlaka.
That authority.
Na utaona wakati Mungu anamtembelea Adam, maandiko yanasema majira ya alasiri, majira ya upepo kupunga, Adam alipokuwa bustanini, Mungu alikuwa na tabia ya kumtembelea rafiki yake Nabii Adam.
See when God is, the scripture says, the season of the when the evening, when he was in the garden, God has ever come the evening.
Alikuwa na tabia ya kumtembelea, maanake walikuwa wanafanya mawasiliano, wanatembeana, wanaongea.
From it to God Adam, communicating. They are talking.
Na alipokuwa anakuja kumtembelea, ushahidi wa kumtembelea unaopata kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo tayari Adam amefanya uharibifu, Mungu anakuja anamuuliza Adam, Adam, uko wapi?
When it came to the evidence, you see the Genesis, when Adam was already corrupted, God came. Said, Adam, Adam, where are you?
Anasema mimi nimejificha, nilisikia vishindo vyako nikajificha.
He said, I'm hidden.
Kwa kumbe alikuwa na uwezo wa kusikia vishindo vya Mungu na akajificha.
He has ability to hear the shout of God. Then he may hide himself.
Na walikuwa wana uwezo wa kuwasiliana yeye na Mungu hata hapo kabla, haijalishi iliandikwa ama haikuandikwa, lakini kama wakati pia uharibifu waliweza kuwasiliana, vivyo hivyo maandiko yanasema Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, alafu akamwambia akatawale.
We are communicating with God even before. That might have been written or not. That have been communicated. The same as the scripture says, God makes human being by his face. He told him, go and rule over.
Maana yake ni mawasiliano.
That's the communication.
Nenda akatawale, kaangalie vitu vya duniani, vyote viko chini yako.
Go and rule over. Look the things of you. Those are under you.
Huwezi kusema bustani iko hapo, kila kitu kiko hapo, mtu akija atafanya mwenyewe, pasipo mtu kukabidhiwa.
You may never say, the gun is there. Everything is there. Some may do it without to be given.
Makabidhiano yanakuwa baina ya pande mbili.
Even about two parties.
Kwa ilikuwa ni Mungu na Adam wanafanya agreement wao wawili.
God and Adam. Wakafanya makubaliano. Two parties.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo hapo mwanadamu alikuwa ni fresh, alikuwa yuko salama, a fresh spirit, roho safi, mtu ambaye amejaa roho wa Mungu.
Then human being alikuwa fresh. He was safe. Alikuwa na roho safi, roho safi. Feel the Spirit of God.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Lakini mara baada ya pale, Bwana mkubwa akatamka, wewe mwanaume, kwa jasho lako utakula.
After that moment, then God said, you man, by your sweat you will eat.
Sema amen.
Say amen.
Wewe mwanamke, kwa uchungu utazaa.
You man, by your bitterness you bore.
Wewe mwanaume utailima ardhi, ardhi itakuzalia michongoma, na wewe utakula majani ya kondeni.
You man, you dig to the land, you may produce the thorn and get those weeds.
Hiyo ni laana.
That is the curse.
Uharibifu ukaingia.
Destruction entered.
Adamu akafukuzwa, akatoka mahali ambako
Adam chased him. Will go out from there.
alikuwa mahali amebarikiwa, akafukuzwa Adamu.
Where has been blessed. He been chased there.
Adamu alipofukuzwa,
When Adam chased there,
bado Mungu anamhitaji mwanadamu,
God still need human being.
bado Mungu anampenda mwanadamu.
God still love man.
Alijaribu kutafuta namna ya kusolve laana iondoke, akamchukua mnyama akamchinja ili amwage damu, afunike ile laana.
Try to solve it. The curse to be removed. He took an animal, a slave, so to shed the blood, to cover the curse, garment to make Adam as a garment, but it was impossible.
Mavazi yake akamfanyia Adamu kama nguo, lakini haikuwezekana. Tuliposogea mbele, Mungu akatamani pengine awe na kizazi chenye ukurasa mpya.
When he go there before, God wishes generation of the new chapter.
Maandiko yanasema ile Mwanzo sura ya 4, Adamu alipomzaa Seti, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
The scripture says in the Genesis 4, when he bore Seth, then they started to call the name of God, to seek God again.
Yaani watu wakaanza kumtafuta Mungu tena, lakini bado haikufua dafu.
Still, not enough.
Tukasogea mbele kidogo kwenye sura ya 6 ya 7, tunamwangalia nabii mwingine Nuhu.
We go there before. The sixth chapter, seventh. Another prophet Noah.
Pengine Mungu akasema yamkini nitajipatia watu hapa, lakini bado kukawa na shida.
God say maybe I will get people there. Still there is trouble.
Akaleta gharika, mafuriko makubwa katika uso wa nchi, wakapona watu 8.
Give the flooding the land. Give eight people.
Safina ilipokuwa imekaa kwenye safu ya milima ya Ararati, watu 8 peke yake.
Ship say there are
Pengine Mungu akasema ninaanza upya, nimefuta cha zamani, lakini bado ile laana inatafuna, inakula, bado ilikuwa ni nzito.
I said, I raise it. Still not yet. The curse still eating. To very heavy.
Basi ikawa damu ya mnyama ikitumika kuondoa.
Then the blood of the animal to be you to use,
Kwa hiyo ikalazimika itumike hivyo, lakini bado damu ya mnyama haikufua damu.
it is you to remove. Still never overcome it.
Sema amen.
Say amen.
Kwenye Isaya sura ya 6 Bwana anasema walikuwako mbinguni wakakaa kikao, wakasema tumtume nani?
Isaiah chapter 6. Lord says, the season they meeting, who can send?
Nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Who may be sent there?
Ni Mungu Ya mwanadamu na anataka kuondoa lile tatizo ambalo bado linamtesa mwanadamu.
God seeks the spirit of human being. Wants to remove the trouble still afflict human being.
Kimsingi toka mwanzo Mungu ndiye anayemtafuta mwanadamu.
Basically, since the beginning, God is seeking human being.
Mwanadamu hajawahi kumtafuta Mungu.
Human being never found the God.
Mungu ndiye aliyeanza kumtafuta mwanadamu.
God is seeking human being.
Kwenye kitabu kile cha Yohana anasema si sisi tuliyemtafuta, bali ni yeye ndiye aliyetutafuta.
John said, not as we seek, but God self seek us.
Anasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta, alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea.
Because the Son of Man came to seek what has been lost here.
Kuna kitu kilichopotea, kilichoharibika, yeye akaja kukitafuta.
There's something lost that destructed. Came to seek for it.
Mwana wa Adamu.
The Son of Man, since the beginning, God is sick.
Kwa hiyo unaona toka mwanzo ni Mungu ndiye anatafuta, yeye ndiyo ana pendo.
He's the one that has love.
Anasema tazameni ni pendo la namna gani hata sisi tuitwe wana wa Mungu.
Which kind of love? To be called the God.
Ni pendo la namna gani ambalo Mungu alitufanya kwetu sisi.
Kind of love will be God.
Kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Chapter 16. God loves the universe. The only begotten child. Eternal life.
Anaendelea kusema ile 17, kwa maana Baba hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu wote uokolewe katika yeye.
God never sent to condemn the universe. Be redeemed all through him.
Kwa hiyo bado Mungu anaonyesha upendo, anaonyesha upendo, anatafuta kile anachokitaka.
Still God show love. He show love. He see what he wants.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Na akamtuma Kristo kama mwanakondoo aje kuiondoa sasa ile laana, ile dhambi ambayo inautesa ulimwengu.
Send Jesus as a sheep to remove it. That sin that afflict the universe.
Yohana anashuhudia, anasema tazameni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Can testify. Look the Lamb of God. Took the sin of the universe.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Look the Lamb of God. Took the sin of the universe.
Wanafunzi wake wakataka kumchanganya, wakamwambia, Mwalimu, yule ambaye ulimbatiza na yeye anabatiza huku.
All disciples, they want to confuse him. Teacher, who baptized him, also he baptized there.
Akasema yafaa yeye aongezeke na mimi nipungue.
It is better to be increased and I to be decreased.
Alafu akashuhudia tena akasema, tazameni huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, laana ya ulimwengu, shida ya ulimwengu, tatizo la ulimwengu.
Testify again. He said, the Lamb of God took the sin of the universe, the curse of the universe, trouble of the universe, the problem of the universe.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa hiyo unaona alikuja kufuta makosa.
You see now, came to erase the mistake.
Kwenye Wakorintho anasema kama vile mlivyoichukua sura ya Adamu wa kwanza, Adamu wa kibiolojia, ndivyo mtakavyochukua sura ya Adamu wa pili, akimaanisha Adamu wa pili Yesu Kristo, ambaye alikuja yeye katika roho.
Corinthians says, the face of the first Adam, biological Adam, then the second Adam. The second Adam is Jesus. He came here in the spirit.
Adamu wa kwanza alikuwa katika mwili.
The first Adam in the flesh.
Kama ulivyoichukua sura ya baba yako, sura ya mama yako, mifano ya mama yako, Yesu anapokukomboa, anapokuchukua, anakupa sura yake ya pili, unafanana naye.
In the face of your father, or your mother, of your mother, redeemed you, took you, so second, be similar the cow, God, suffering, pain, you have the
Anakutoa kwenye laana, anakutoa kwenye kifungo, anakutoa kwenye mapito, anakutoa kwenye maumivu, anakutoa kwenye huzuni, unapata sura ya mwana wa Mungu.
Son of God.
Shadraka, Meshaki na Abednego, watu watatu ambao waliwekwa kwenye tanuri wakaye moto, katika nyakati ambayo Nebukadneza alisema nimeshinda.
Three. God says, I overcome it.
Aliporudi kwa mara ya pili akachungulia kwenye tanuru, akasema huyu mmoja, mtu wa nne, ana sura kama ya wana wa miungu.
Came the second time, look from the furnace, the fourth one, it is like God
Pale ambapo wanakombolewa, wanabadilishwa, wanakwenda sehemu ya pili, upande wa pili, kama vile ulivyoichukua sura ya mama yako mzazi, sura ya baba yako mzazi, kama vile alivyokupiga photocopy, ndivyo Yesu atakavyokupiga photocopy hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho.
when they redeemed, they changed it. They got this other the other places. Your face of your mother, face of your father. Same photocopy you. Same Jesus photocopy you. In the spiritual.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
The Lord Jesus Christ.
Sasa ndipo anasema Paulo anawaambia Wagalatia, kwa maana Kristo alitukomboa na laana ya Torati.
Now, then he said, Paul told Galatians, Jesus redeemed us from the law of the curse.
Akawaambia, mnajua sababu kwa nini Kristo alitutoa huko?
You know the zero. Why Jesus took us?
Ili tuchukue zile baraka ambazo Ibrahim aliahidiwa.
So to take the blessing that he promised by Abraham.
Maanake kama mtu hajamkiri Kristo, hajakombolewa na Yesu, hawezi kuhesabiwa kwenye zile baraka za baba wa imani Ibrahim.
If you never speak in Jesus, you accept Jesus, never be accounted in those blessings.
Lakini akikombolewa akatoka kwenye kifungo,
When he redeemed, he came from the bondage.
Says,
Kwa imani Ibrahim alihesabiwa kuwa na haki,
by faith, Abraham feels his righteous one.
akaitwa baba wa imani.
Will be counted the father of faith.
Hajaishia hapo, akafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
It's not ended there. He became a friend of God.
Mungu akamfanya kuwa rafiki yake.
God make a friendship to the Abraham.
Hakuna mtu mwingine aliyefanywa rafiki kwenye Biblia
No other one has been made a friend in the Bible more than Abraham.
zaidi ya Ibrahim. Kwa hiyo alikuwa akichagua wapi anaweza akaweka chimbuko la baraka zake.
He has been chosen. Where can do the origin of this blessing?
Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53.
Isaiah 53.
Fanya kazi.
They cover the place that you work.
Unaweza ukasema na roho wa Mungu, kumbe unaburuzwa na maroho machafu.
You may be saved of God's spirit, but you roll by the devil.
Kumbe unaburuzwa na shetani.
Maybe you are rolled with the devil.
Unaweza kusema laana imeondoka, Kristo ametukomboa na laana ya torati na mimi ndiye nimekombolewa.
We say curse has been removed. We say the curse of the law.
Kumbe bado unatembea kwenye laana.
Maybe you still walk on the curse.
Hello.
No.
Mwambie mwenzako, natamani niwe mtu mkuu katika ulimwengu wa roho.
Tell your neighbor, I wish to become a great in the heavenly world.
Mwambie tena, natamani niwe mtu mkuu katika ulimwengu wa roho.
Tell your neighbor, I wish to be a great man in the heavenly world.
Geukia nyuma yako tena, mwambie natamani niwe mtu mkuu katika ulimwengu wa roho.
Turn to your neighbor.
Ambaye yuko nyuma yako, mwambie natamani sana mimi.
His back, tell him that I wish to be a great man in the heavenly world.
Mwambie natamani sana.
I wish to be a great man.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice, Lord, by your hand claps. Hallelujah, glory to the Lord.
Hebu tupige hatua pale chini, andika ifuatayo. Andika, kama kuna laana imetamkwa,
If I be declare the curse,
anayeweza kuondoa laana ni mtu mwenye nguvu peke yake.
the one may remove the curse. The one has power only.
Ni mtu mwenye nguvu peke yake ndiye anaweza kuondoa laana, mtu mkuu katika ulimwengu wa roho.
The one has the great one in the spiritual world.
Kwa wakati mwingine unapokaa kwenye kanisa ambalo
Sometimes you stay in the church,
yeye ambaye yuko anakuongoza ni mtu dhaifu katika ulimwengu wa roho, basi ni shida.
you are very weak in the heavenly world. That is the trouble.
Shida.
The trouble.
Yaani mchungaji mwenyewe anayeogopa mapepo,
The pastor fear the demon.
yeye mwenyewe hana matamko ya baraka.
It's not declaring the blessings.
Madhabahu yenyewe inatamka mauti.
The altar declare about death.
Yaani madhabahu yenyewe inakiri udhaifu, inakiri mauti.
It speak about death. It speak about death.
Misiba inatangazwa madhabahuni.
Funeral being declared on the altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ngumu sana wewe kutoka kwenye kifungo hicho.
Very difficult to come out from the bond.
Maana kwa sababu aliyeko mbele yako na wewe, yawezekana wewe una nguvu kuliko yeye.
Because who is before you and you, maybe you have power to overcome him.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hii ndio shida, watu wanakufa katika madini na makanisa.
People die in the religions.
Dini ya mama yangu hii, dini ya baba yangu hii.
Of my father and my mother.
Anatembea kwenye kifungo kwa sababu ya dini ya baba yake, dini ya mama yake.
Walk in the bond because of mother.
Kwa siku zote anatembea kwenye shida.
All day walk in the trouble.
Familia inaandamwa na vifo vya ghafla, watu wanakufa tu.
Follow the sudden death. People die.
Kumbe kuna mtu mmoja alitamka mauti kwenye familia, laana kwenye familia.
Curse in the family.
Watu hawataki kutoka kwenye dini, anasema dini ya baba yangu.
That is of my father.
Mnaisha na dini ya baba yenu, mnaisha.
You are perishing.
Mnaisha.
You are perishing.
Ukifika pale askofu atakwambia Bwana awe nawe, Bwana awe nanyi, amani iwe kwenu, biashara imeisha.
Upon you business finished.
So what?
Kwa hiyo inakuwaje?
Vifungo viondoki, laana ziondoki, mauti iondoki, haiondoki.
The may never left you. Death may never left you. May never left you.
Kwa mnajikuta mnaandamwa na tatizo hilo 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 hilo, roho hiyo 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 hiyo, na wamekazana kukaa madhabahuni kuwatukana watumishi wa Mungu,
You follow the same problem. The same spirit. Trouble to insult those the son of God.
manabii hawa wachawi.
The prophet are witches.
Basi nyinyi mna nguvu, njooni mtupige pawa tutoke mapepo.
Oh, let us come and be rahisi kama hivyo.
Simple like that. Nyinyi wenye manake mtu aliye na Mungu ana uwezo kumshinda mtu aliye na roho chafu.
Son of God. Come of evil spirit.
Hello.
Hello.
Kama nyinyi mna nguvu, njooni, tunawaalika, tutapiga magoti alafu mtufungue.
Power, come here. But you can kneel for you, then deliver us.
Lakini kama hamna kitu cha kusema, nyamazeni kimya.
Then keep quiet.
Huo ndio utaratibu. Huna cha kusema, keep quiet, close your mouth.
That's the protocol. You have kaa kimya. Funga mdomo.
Basi sasa cha kuambia watu, kazi ya kuwatia watu hofu kanisani.
That's all. That will tell people. You fear people in the churches.
Maandiko yanaonya kwenye ile Yeremia sura 23.
The scripture warns. Jeremiah 23.
Naomba unisomea. Asema ole wao wachungaji ambao wanawajaza hofu watu wangu.
Woe to them. Father, fear the
Yaani leo hii ukitoka kwenye kanisa hautazikwa huko.
Never,
Makanisa hayo hayana utaratibu.
they're not principle.
Kwa hiyo wewe unanifurahia mimi wakati wa kufa kwangu ili uje uniongezee sala na misa ya mauti.
So joy when I'm going to die. And
Kwa nini usinitamkie matamko ya baraka niendelee kuishi, maono yangu yaweze kutimia?
care so that I can live. Vision will be fulfilled.
Kwa wanafanya mtaji ibada za mazishi.
They do a capital for that funeral.
Na unajua mwanadamu ukishamjaza hofu anaogopa.
You feel the fear I never be buried.
Sitazikwa. Na msipozikwa mwendi mbinguni.
You never go to the heaven.
Hakuna kanisa lina utaratibu wa kumsindikiza ndugu yako. Sisi hatuziki huku.
No church that you never bury there.
Sisi tunakusindikiza kwenye safari ya kwenda mbinguni.
Sent to go the heaven.
Wanaozikana hapo waache wazikane.
So feel the give feel and
Unajua maana ya kuzika? Mtu aliyezikwa hawezi kufufuka. Sema amen. Lakini tunaamini tukikusindikiza tutaonana siku ya kesho mawinguni kule.
together in the heaven there.
Ndio tunachoamini hicho.
Hallelujah. We believe.
Kwa tukija tunakuja kwenye sherehe, tunasema hakika mwendo ameumaliza, amevipiga vita vizuri vya imani, imani ameilinda.
The feast. We shall fulfill the journey. Fight well the faith. Protected the faith.
Tunapiga mapambio, tunaimba zaburi, siku moja tutakutana.
We praise Him. One day we'll meet together.
Lakini wanaozikana hawajawahi kukutana huko mbele ya safari.
For the journey.
Wakifikiana biashara imeisha.
They are filled the grave there.
Soma, nisomee hapo. Au wachungaji hao, sikiliza wachungaji hao. Maana kazi yao wao kutaja manabii, wanajua maandiko ni manabii tu kwenye Biblia. Sikiliza.
Yeremia sura ya 23 naanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ole wao wachungaji,
Hebu sema ole wao wachungaji.
Woe to the pastors.
Sema tena ole wao wachungaji.
Woe to the pastors.
ole wao wachungaji wanaoliharibu kondoo wa malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana.
Ndio. Aha.
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 4, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena.
Ndio. Ndio. Sema hawataona hofu tena.
Fear no more.
Sema tena hawataona hofu tena.
They never feel
Kwa yale maneno umetamkiwa kule hautazikwa, ukija hapa na yafuta ili isikae tena katikati yako, ili hofu isikutawale.
fear be removed. Stay in you. They fear not remit you.
Maana umetishiwa, wewe utakufa tu.
You'll be threatened. You die.
1 2 3.
1, 2, 3.
Ukija hapa Bwana ameweka mtumishi mwingine, ndio nasema hautakufa kabla ya wakati.
You another servant of God. Never die before time.
Utaishi, utaishi, utaishi.
You live, you live.
Utaishi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Jesus, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeyote aliyetamka mauti kwako, natamka uzima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Natamka uzima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yeyote aliyekujaza hofu na weka ujasiri ndani yako.
In you.
Hautakufa kabla ya wakati.
For time.
Hautakufa kabla ya wakati.
Die before time.
Mbeba maono hafi mpaka maono yatimie.
Never die. The vision.
Mpaka maono yatimie.
The vision.
Mpaka maono yatimie.
Vision.
Sema amen.
Amen.
Mwangalie huyo mwenzako.
Look to your neighbor.
Mwambie wewe ulitiwa hofu na mchungaji gani ambaye alikudanganya huyo? Mwambie ana shida na zaka yako, ana shida na zaka yako.
He need your tithe.
Hivyo hivyo. Anakutiatia hofu.
He give you fear power.
No. Mwambie mtu ukweli.
Tell the reality.
Akitaka atabeba, hataki shauri yake.
If you can be can carry, if you don't like it, may put it away.
Kwa hiyo unakuta ndani ya kanisa
You see in the church,
na wao wamechukua andiko moja tu, siku za mwisho manabii wa uongo watatokea.
take at the end of the days, the prophet
Yaani kila anayesimama madhabahuni hana andiko la ziada.
ever, no any other script.
Ni kwa sababu Hata Biblia yenyewe hawajui.
It is Because even Bible they don't know.
Kwanza hawajui kama mchungaji ametajwa kwenye Biblia.
They don't have been mentioned the pastor.
Nafikiri wangekuwa wanajua hata wasingewachokoza manabii.
If they could know, they never even attack them.
Maana kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwasema vibaya, wasingetokea hata mbele za watu kuhubiri.
They take them about, they even to pray before the people.
Wasingekuwa na uwezo wa kusema chochote.
They can never even say anything.
Tuna maandiko ya kuwapiga spana na wanaweza wasipumue.
Do the never pray.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sisi tunataka tumhubiri Kristo.
We need to preach Jesus Christ.
Wao waache wapambane na mambo yao.
Let them fight with their own things.
Waache wahangaike na vitu vyao.
Let them struggle with their own things.
Si kazi yetu kuhubiri neno.
Our job is to preach the Bible.
Ila mkituchokonoa tutawapiga nyundo za kichwa.
But you attack, you can attack with the hammer.
Hebu andika pale mifano ya laana
Like parables of the
zilizowahi kutokea ndani ya Biblia.
that happen in the Bible.
Tutaangalia mfano mmoja wa mtoto wa Yakobo, mtoto wa kwanza anaitwa Ruben.
You see one example of the son, the first son of James, called Reuben.
Namba moja andika Ruben.
Right, Reuben.
Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Genesis.
Kitabu cha Mwanzo, wote wale aliowazaa akasema, enyi wana wa Yakobo sogeeni. Lengo lake awatamkie yaliyo mema.
So they could declare the good thing.
Kwa akatamka, lakini huyu Ruben kuna mahali alimchokonoaga baba yake.
But Reuben, that very well.
Huu mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko yangu, nguvu zangu, kampa sifa zake na ukubwa alio nao, lakini akamwambia na usiwe na ukuu, usiwe na ukubwa huu, kwa sababu ulikipanda kitanda changu.
You are my firstborn, my first, my power. The greenery has. Don't have excel. You excel. Because when
Yakobo alikuwa na wake wanne.
has four women,
Mnakumbuka alipokwenda kutumika kwa Laban,
when he went to save to Laban,
yeye alikuwa anampenda Raheli, lakini akabadilishiwa, badala ya Raheli akapewa Lea.
loved Rachel, changed and given Leah.
Amen.
Amen.
Akasema haitendeki hivyo kwetu, atoke mdogo badala ya mkubwa.
Don't be done like this. More than
Akatumika miaka 14 akawapata wale wake wawili, Lea na Raheli.
Leah and Rachel.
Mara baada ya hapo akapewa na nyongeza, akapewa masuria wawili wa kumsaidia, mmoja Lea, mmoja Raheli, Bilha na Zilpa.
After that, they've given the additional, given the concubine to help them.
Kwa jumla akawa na wake wanne.
Zilpah so he has having four.
Sasa Ruben kwa sababu alikuwa ni mkubwa wa kwanza kuzaliwa, alizaliwa na Lea, akamtamani mmoja wa wake wa baba zake.
Reuben, he was so great, the firstborn, born with Rachel, desired one of the wife of the father.
Sema amen.
Say amen.
Unajuaga mitoto ya kwanza inapozaliwa inaanza kuwa na ndevu.
The firstborn has a
Midevu inapokuwa mikubwa anaanza kumwangalia mama yake, akasema hapa mama mwenyewe mbona hatotoi huyu?
may look over the mothers.
Anapiga mahesabu.
Why counted of it?
Sasa alipokosea, Yakobo akaliweka moyoni, akasema wewe ngoja, siku ya kutoa baraka wewe nitakupita.
He done mistake. Just put in the chest. Day of the blessing I will leave you.
Alipanda kitandani kwa baba yake.
Mount on the bed of the father.
Kwa hiyo akalaaniwa.
So has been cursed.
Na alipolaaniwa akatembea kwenye laana, kwenye uharibifu, akatembea kwenye shida.
When you have cursed, you walk on the cross in the destruction. You walk on the trouble.
Lakini alipokuja mtu mkubwa zaidi yake, akaitengua ile laana ya Ruben.
When he came, great more than him, he removed that.
Ruben laana yake ikatenguliwa.
Also being removed.
Maana vizazi huwa vinasogea.
The generation moves.
Kweli wewe ndio uliyeanza, lakini mbele yake walisogea watu wengi.
You're being after the moment come another.
Aliyekuja kutengua laana ya Ruben alikuwa ni Musa.
One remove the curse was Moses.
Maana yake kwamba wewe ni mdogo, hautakuwa na mali, hautakuwa na chochote, maisha yako utakuwa maskini na utatawaliwa, hutakuwa na sehemu ya kurithi wala kumiliki.
The meaning that you are young, you never have anything. You will be poor.
Lakini kwa sababu maandiko yanamtaja huyo Musa alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi, alikuwa ni mtu mwenye upako.
So you mentioned Moses. How more than all people under the land is you have the anointing.
Upako wa Musa ulizidi upako wa Yakobo.
Anointing of Moses overcome Jacob.
Musa akaja kufuta laana ya Ruben.
Moses raised the curse.
Ruben akabarikiwa upya.
Reuben and blessed again.
Ruben akawa na mali nyingi. Sema amen.
Reuben has a lot of proper. Say amen.
Alifanya jambo baya, alifanya kitu kibaya na alistahili kupewa adhabu, lakini aliyemlaani alipokuja kutokea wa mbele yake alikuwa na mafuta makubwa.
He has done evil. He has done evil thing. He is to be punished. One who cursed him has the oil more than him.
Yakobo hajawahi kugawanya bahari ya Shamu, lakini Musa amewahi kugawanya bahari ya Shamu.
He has never separated the Red Sea. Moses separated the Red Sea.
Yakobo hajawahi kuongoza watu waende Kanaani, Lakini Musa amewahi kuongoza watu waende Kanaani.
Has never led people to go Canaan. Moses led people to go Canaan.
Yakobo hakuwahi kutoa maji kwenye mwamba, lakini Musa amewahi kutoa maji kwenye mwamba.
Jacob never removed the Moses removed the rock is water.
Kwa CV hiyo iliyoshiba ilitosha kabisa kumsafisha Yakobo akawa safi.
That CV enough to cleanse Jacob to become safe.
Ukisikia Ruben, Lawi, maana yake ni kabila.
Well, here Reuben, Levi, the tribe,
Hata kama yule mtu wa kwanza alishakufa, lakini hilo kabila linaendelea kuishi hata leo katika Israeli.
the first tribe been died. Live even this way.
Kwa hiyo alipofika Musa akalibariki kabila la Ruben.
We reach Moses. Let the tribe of Reuben, tribe being blessed, like other tribes, given the inheritance, here to inheritance in Israel.
Kabila la Ruben likabarikiwa na likawa kama makabila mengine, na likapewa ulisi, sehemu ya kumiliki katika Israeli. Mwanzoni kabila la Ruben na kabila la Gadi wakasema, sisi hatutaki kuvuka ng'ambo ya Yordani, maana walijiona kuwa wadhaifu.
At the beginning, the tribe of Reuben and the Gad, they said, we to go, they saw they're weak.
Hatuko tayari kwenda ng'ambo ya Yordani, tunaomba utupe ulisi hapa hapa.
Go the let us come here.
Musa akasema, hapana, tutavuka na ninyi kwenda ng'ambo ya Yordani, lazima muende Kanaani na tutawapa huko ulisi wa mashamba yenu, tutawabariki huko, mtakuwa na mali nyingi.
Moses said, no. We go together and Jordan. We go Canaan. Your field.
Sema amen.
God say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Fungua pale kitabu cha Hesabu 32 33.
Open Numbers 32, 33.
Fungua
Listen now, repeat.
Hesabu 32
Number 32
mpaka pale 30, mstari wa 33.
until 33.
Basi Musa akawapa wao,
Moses gave them
maana wana wa Gadi, Gadi ni sehemu ya kabila.
children of God, the part of the tribe.
Sikia, wana wa Gadi maana yake ni watoto wa Gadi. Maana wana wa Gadi na wana wa Rubeni na hiyo nusu ya kabila ya Manase, walizaliwa Manase na Efraim kwa Yusufu. Kabila ya Manase mwana wa Yusufu, ufalme wa Sihoni, mfalme wa Amori na ufalme wa Ogu, mfalme wa Bashani. Hiyo nchi kama miji yao iliyokuwa pamoja na mipaka yake. Maana miji ya hiyo nchi iliyozunguka kote kote. Maana miji ya hiyo nchi iliyozunguka kote kote. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to Lord Jesus.
Hizi nchi
These countries,
zilikuwa katika zile nchi ambazo wanapiga,
the among of those
walipokuwa wamekaa Waogu, Waamori, Waperizi, wakati wanashambulia wanaingia, na wakati wameshashambulia hizi kabila zote, kila kabila ilipewa sehemu ya ulisi wake,
parents, when they attack and enter there, when they attack, every tribe given is in hail,
isipokuwa kabila la Lawi likaambiwa, ninyi hamtapewa ulisi wala mashamba, ninyi mtakuwa watu wa madhabahu.
but Levi taught that no inherit even you be on the altar.
Sema amen.
Say amen.
Lakini hao wote hao waliosalia, na hapa ndio mwanzoni kabisa, tayari wameshaingia, wanapiga zile nchi,
All that remains. This is the beginning. The Eden smite them.
wakaanza kugaiwa.
They be given.
Watu wa kwanza lilikuwa kabila la Gadi na kabila la Rubeni, ambao tayari walitamkiwa kule nyuma, hamtakuwa wakubwa, mtakuwa wadogo.
The first man was Gad's tribe and the Reuben tribe. They declared the beginning. Never be great. You be low.
Maana yake kwamba ingewezekana hata sehemu ya mgao wangekuwa watu wa nyuma, lakini wanakuwa watu wa kwanza.
The meaning is that it could be possible. Even at part they could be behind. They be the first.
Hapo ukisoma kule juu,
We'll read on top there.
walimfuata Musa wakasema tuache hapa, maanake ile roho ilikuwa inawachafua ndani, inawatesa.
They follow Moses. Let us live here. They be afflicting their heart.
Hatutaki kwenda pamoja na watu hao, tuacheni hapa, hatuna sababu ya kuvuka kwenda upande wa pili.
Don't want to go together. Leave us here. We want to cross there.
Lakini kwa sababu ile roho ilikutana na mamlaka ya kimungu,
Because us meeting with the authority of God, we told we are going.
ikaambiwa tutakwenda, tutavuka upande wa pili, mtazipata mali na nyinyi mtamiliki.
We shift our side, get the wealth, also we own it.
Wakati mwingine kuna roho zinaweza zikawa zina ukaidi ndani na uharibifu ndani, ila zinapokutana na mtu mwenye mamlaka
Sometimes there are spirits that of pride in you. When they meet with the one with authority,
zinaamua kusurrender,
they may surrender.
zinaacha kabisa usumbufu wake.
They lose disturbances.
Kwa hiyo mamlaka ndiyo kitu pekee kinachoweza kufuta ubaya uliowahi kutokea hapo nyuma.
So the Authority is the only thing that may erase the evil could happen before.
Yuko mtu mmoja mfalme, mara baada ya wana wa Israeli kutendewa mambo mazuri, anaitwa Barak.
There is someone, king after being done with Israel, called Barak.
Barak alipoona wana wa Israeli
When he saw the Israelites,
akamwita Balaam nabii, akamwambia Balaam, nilaanie watu wao hawa, nilaanie watu wao.
called Balaam prophet, told Balaam, call these people, call these people.
Akahangaika Balaam, akatoa sadaka na kutoa, akalaani na kulaani.
He struck Balaam. He gave offering. He cursed and cursed.
Mwisho wa siku ilibidi asalende, akasema, nimlaanije yeye ambaye Bwana amembariki?
At the end of the day, he surrendered. How may I curse the one God blessed him?
Nawezaje kumlaani yeye ambaye Bwana hakumlaani?
How can I curse the one who has never been cursed with God?
Kama ilivyoandikwa, hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Yakobo.
As it is written, no witchcraft, any kind of witch in James's house.
Kwa hiyo unaona, aliye mkubwa pia katika ulimwengu wa roho anajulikana, halaaniki.
You see here, the great in heaven world is known, never cursed.
Haijalishi ni kwa namna gani, lakini wakikuona katika roho zaidi sana, ndio unakuta watu wanaanza kubadilika, wanaanza kuwa na chuki na wewe, wanakuchukia.
Doesn't matter. When they see in the spirit, they may change you. They may hate you. They may hate you.
Maana mtu yeyote aliyekushindwa katika roho, reaction yake ni katika mwili, anaanza kukuchukia, anashindwa kukuonyesha upendo na mapenzi ya dhati, kwa sababu katika roho ameshagundua wewe ni mkubwa, hawezi kukuibia, hawezi kukulaani, hawezi kufanya jambo lolote.
But never become you. The reaction is in the flesh. Start to hate you. Get to show love. You're very great. Never steal you. Never curse you. Never do anything else.
Kwa reaction yake itakuja katika mwili.
It may come in the bodies.
Anapita bila kukusalimia, anapita bila kusema chochote, anakuandalia kabisa fitina katikati ya watu, katika damu na nyama.
People is no greeting. Come is not saying anything. Prepare you. Be busy with four people. In the flesh is
Sababu amegundua katika roho wewe mtu hauwezekani, ila katika damu na nyama anaweza akapambana na wewe.
spirit you are not, but in the fact
Maana yake ukipeleka laana kwa mtu aliyebarikiwa,
you send the cross to the one blessed here.
inageuza,
It may turn to you.
inageuza, inakurudia,
It is turned to you.
inageuza, inakurudia.
It is turning to you.
Mwangalie Balaam sasa, Hesabu 23, soma ule mstari wa 8, alafu utaruka utakwenda mstari wa 18 mpaka 25.
Look,
Hesabu 23 mstari wa 8. Soma hapo.
Hesabu sura ya 23 mstari wa 8.
Ehe.
Ni
Hapo unaona
you see now,
katika zile nchi ambazo walikuwa wanapita, maana ilikuwa hauwezi kufika Kanaani bila kupiga hivi vijiji vya njiani.
can reach Canaan. Without smite the villages.
Ndio maana walimpiga mfalme wa Ogu, mfalme wa Amori, mfalme wa Yeriko, mfalme wa Hiti, wa Perizi.
They smite Og and Amorites and Jericho, and Hittite and Perizzite.
Wote lazima watoe wafalme.
They took all the kings.
Balak naye alikuwa ni mfalme katika ile njia ambayo wanapita wana wa Israeli.
Barak was the king in the way they are passing there.
Na walipokuwa wanakuja, akawa anawachungulia mlimani jeshi kubwa.
When they came on the mountain, the great army,
Akamwambia Balaam, walaani watu wao wasije kwangu, wasije kabisa.
cut those people, never come to me. They will never come.
Akatoa aina nyingi za sadaka ili wale watu wawe wadhaifu.
All kind of offering, so they can be weak.
Lakini hawa watu wanatembea na baraka huko nyuma za Ibrahim, ambazo kimsingi Bwana alimwambia Ibrahim, nitambariki akubarikie, nitamlaani yeye akulaani.
They walk with the blessing of Abraham. Those basically God told Abraham, I bless the one who bless you. I will curse the one who curses you.
Kwa hiyo wakati ambao wamefika na nabii anataka kuwalaani, maana Balaam alikuwa ni nabii,
The time when they reached and prophet need to curse them. Balaam was the prophet.
kila alipojaribu kutamka mabaya
Every kind of the evil, they saw very great in them.
aliwaona wale watu ni wakuu ndani yao, hawawezi kulaanika,
They can never be cursed.
mabaya hawezi kukaa juu yao.
They never be not come.
Kila alipokuwa anajaribu kutamka mabaya aliwaona wale watu kuwa ni wakuu sana, na mabaya hayawezi kukaa juu yao.
Every kind of evil, so they are very great. The evil never stay on top of them.
Kila alipojaribu kutamka,
Every kind of declaration.
mwisho siku akamrudia mfalme
At the end, they go back to the king.
akamwambia hivi, nimlaanije yeye ambaye Bwana amembariki?
How may I curse the one God bless?
Nawezaje kumlaani mtu ambaye Bwana yeye hakumlaani?
How may I curse the one that God never curses him?
Akasema, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu hata ajute.
Say, God even can lie. It's not one to regret.
Iwapo amesema atanitenda, je, hatalitenda?
What he say can do, he never do it.
Anasema Hakika hapana uganga katika Yakobo, wala hapana uchawi katika Israeli.
Surely, no witchcraft in James, no divination in Israel.
Sasa habari za Yakobo zitasemwa.
It will be told you.
Sasa Balaki alipoona mambo hayo akamwambia, mimi nataka uwalaani, wewe unawabariki kabisa kabisa.
But we saw these things. I want you to count them. You bless them all.
Basi usiwalaani moja kwa moja, lakini usiwabariki pia moja kwa moja, waache nusu kwa.
Don't count them directly. But also don't bless them. Let them a half of it.
Haleluya, Mungu ni mwema.
Hallelujah. God is good.
Yaani alikuwa bado hataki kuelewa huyu nabii anashindwaje kutamka mabaya juu ya watu wao.
You don't want to be prophet. How he failed. Give upon these people.
Lile ni taifa la Mungu, watu wanaotembea na Mungu, watu waliobarikiwa tayari.
That's the gate of God. They walk with God. They are already blessed.
Baraka ni sehemu ya maisha yao.
Blessing the part of their lives.
Haijalishi utapita kwenye magumu kiasi gani, lakini baraka ni sehemu ya maisha yao.
Passing the difficulty. That's the part of their life.
Mtu wa namna hiyo kulaanika ni ngumu sana.
Difficult to be cursed.
Hawezi kulaaniwa mtu wa namna hiyo. Sema amen.
That is Say amen.
Ndio kilichomkuta.
That met him.
Kwa hiyo unaona sababu ya Yesu kuja
You see now, reason for Jesus to come here it is because
ni kwa sababu yeye alikuwa na nguvu kuliko wote waliotangulia.
he has power more than all came before him.
Alikuwa na nguvu kuliko Ibrahim, nguvu kuliko Yakobo, nguvu sio kuliko Isaka, ana nguvu kuliko Musa, ana nguvu kuliko Eliya, kuliko Elisha, kuliko manabii wote waliowahi kupita ndani ya Biblia.
More than Abraham, more than James, more than Isaac, more than Moses, more than Elijah, Elisha. For the Bible.
Ndiyo maana neno lake moja lilikuwa lina uwezo wa kufuta laana ya kila namna, lilikuwa lina uwezo wa kufuta ubaya wa kila namna.
Just one of the names, the all curse, all evils.
Mtu yeyote aliyekuwa mkuu katika ulimwengu wa roho ndiye mwenye mamlaka pekee ya kuondoa ubaya.
Anyone who is great in the evil world, he has the authority to remove evil.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Ndiyo maana maroho machafu, maneno mabaya uliyotamkiwa, haijalishi ulitamka kwa miaka mingapi, unajikuta wakati mwingine ukiingia hapa unabaki ukigalagala na kuhangaika hapo chini.
Evil spirit, the evil ways that will be declared to you. Don't for how long. Enter here. Go and struggle down there.
Ni kwa sababu madhabahu haiko tayari kukubaliana na maneno mabaya uliyotamkiwa hapo nyuma, haiko tayari kutembea katika njia hiyo hiyo.
It is because declared before. Walk in that path here.
Ishara ya wewe kuanza kupata shida na kuhangaika mbele ya maneno mema yanayotamkwa mbele ya madhabahu ni kwa sababu kuna maneno mabaya tayari yalishatamkwa na madhabahu inataka kuyafuta.
The trouble, struggle on the altar. Declared before you. And to erase.
Kwa hiyo kama yalivyoingia ndivyo yanavyopaswa kutoka, kama yalivyonenwa ndivyo yanavyopaswa kutoka, kama walivyotamka ndivyo yanavyopaswa kuondoka.
Go out. Out.
Sema amen.
Say amen.
Ukija hapa, kazi yangu mimi.